Kupika, isaidie watu kutengeneza vitanda, eh? Isaidie watu na kufanya ni kutengeneza nini? Majeneza. Shinzi. Shinzi.
Eh? Tulia, umesikia wewe?
Mm.
Ala. Bro, hawa watu hii, Faa tuwabebe tuwatoa hapa.
Nakuaje?
Unajua kukaa mahali pamoja sana huku pia kuangi kitu sawa. Umesikia?
Mm.
Nataka tujaribu tuwatoe hapa, tuende tuwafiche mahali penye, lakini before tuwatoe kale kengine nako najua pia nafaa tukashughulikie before kapoe. Sawa? Before kapoe tutoe figo. Sawa, alafu nijue venye nitakazika huko hivyo.
Wewe ndo unatoa ama nitoe?
Ah, mimi nitatoa tu, haina shida. Wewe huwezi elewa. Huwezi elewa venye inatolewangwa. Hiyo inafaa mtu expert, mtu kaa mimi. Umesikia? Sasa wewe eh?
Mm.
Wewe
Mm.
simama, kuja hapa. Simama. Simama hapa. Eh?
Mm.
Simama, umesikia?
Mm.
Fanya aje huko? Wewe.
Ndo kwanza na huyo ama
Wewe tulia hapo. Umesikia? Fanya aje? Tukafanyie ile ama tufanye aje?
tumalize shughuli yako kwanza.
Unajua haka ni kakubwa sasa.
Wewe katulia.
We fanya hivi, eh? Wachana nako. Kaa hapo, kaa hapo chini, rudi hapo.
Rudi hapo.
Umesikia?
Usiangalie juu.
Eh? Inama hapo chini. Sumbua sumbua hapa. Usiinue kichwa, umesikia? Tufanye aje? Utaizana na watu nimalizie shughuli nyingine.
Iko sawa.
Nitoe chap chap hapo nini?
Tena angalia rada bora tu masaa usipoteze.
Alafu kisu tumeacha pale. Kisu nimeacha. Ay, ay, ay. Ya. Sasa itabidi kuendea tena.
Angalia hapo unapata ingine.
Eh?
Hapo hivyo kwa hicho.
Kumekuja kisu moja.
Na ingine hapo.
Ah, kisu iko. Iko hiyo yako iko fiti. Sasa bro, fanya hivi, eh? Nataka tumalize hii shughuli mbio mbio kidogo kidogo hapa hivi. Jua watu kaa hapo nichungulie huku nione kama kuna watu. Wanajua huku pia julikanangi sawa. Cheki, dada iko sawa. Umesikia? Jua, eh? Fanya hivi. Nataka hivi, eh? Niende nitengeneze ule kwanza, sawa. Tengeneze hiyo mzigo ingine, nitoe figo, alafu nirudi tufanye aje? Tupeleke hawa pale hivyo, si ndio? Tuwapeleke kwa ile room nilikuonyesha. Si pale kuna wawili tena. Sasa kwa hao wangu tuongeze hao wako, watakuwa wangapi? Tano kwa saa hii. Kwa stofu unajua wako wangapi? Hivyo. Sawa, wewe deal na hao kwanza. Tafadhali kuwa makini.
Nikuangalilie ama nenda ukirudi.
Tafadhali kuwa makini. Linda mzigo, si ati uniangalilie.
Sawa.
Angalia hawa na pia wewe uangalie usalama wako. Sawa?
Hii ni kazi nimezoea, najua nachapa.
Ukisikia nakwambia najua kitu nasema. Umesikia? Sio kuzoea hapa, hakuna kuzoea kazi. Hapo usipokaa rada hapa utarwaduliwa. Umesikia? Sasa wewe kaa makini hapa. Mimi naenda kutengeneza ile mzigo ingine, nikutoa tio vigo, niende hiyo chupa ya kuweka ndio isipoe ile fridge, sawa? Ndio isiharibike. Ndio hii mzigo ikienda yote once, mambo ikuwe sawa. Bro, tumeomoka bro, ni kuomoka. Umesikia? Hapa ni kuomoka bro, usilalishe sana. Sasa wewe ukitaka maisha yako tu iinuke once, linda hii mzigo. Na ukitaka maisha yako iporomoke, achilia hii mzigo, maisha yako itakuwa imeisha hivyo.
Hakuna kuangalia juu.
Si ni hivyo?
Ya bora usikae sana.
Siwezi kaa sana, siwezi kaa.
Mimi napenda biashara ya kuisha.
Ni kitu ya chap chap, sawa?
Teketeke.
Na umekuja na karatasi yote hivi ama kitu ya kuweka?
Angalia tu hapo utapata.
Mafuta nimeweka kwako kwa nini kana kaanga ka ice yako.
Base yangu lazima ikue.
Hiyo ice, alafu mfuko yote hasa ya kuweka hiyo kitu. Uko nayo?
Angalia tu hiyo base utapata. Huko.
Sawa. Acha niende hivyo. Alafu nakaa, si ndio?
Sikai sana, nakuja tu saa hii saa hii. Tafadhali linda hiyo mzigo, linda hiyo mahali ikiwa fiti. Si ni sawa? Nakuaminia bro. Si ni hivyo? Sawa. Sawa kabisa. Linda hiyo mzigo tafadhali.
Bora usikae sana.
Ah, siwezi kaa sana.
Shughuli haraka eh.
Narudi tu saa hii dakika kaa 5 hivi, 5 10 hivi nitakuwa nimemaliza. Sawa?
Ona hakuna kuangalia juu.
Jichunge, umesikia?
Sawa.
Wewe na nyinyi mnyamaze, umesikia?
Kuna watu wajua mazi.
We. Msipige kelele hapa, umesikia? Umesikia wewe? Hii kurutu ndio isikusumbue hiyo. Na kama tu saa hii saa hii. Sawa? We bro. Fanya hivi. Eh? Pale nafasi ya kutengeneza hakuna. Acha niende nikaundia hapa bei zingine hapa. Itakuwa vijua hatuwezi undia mahali hao wanaona, si ndio?
Haina ngori, bora masaa msee.
Nakaa tu saa hii saa hii. Sawa?
Sawa.
Acha niharakishe tu saa hii tu nakuja. Saa hii saa hii.
Kuna kuangalia juu. Sawa? Na tunyamaze. Nimesema? Mbona muongee? Nimesema nini? Ya hivyo.
Ndugu yangu.
Mzee tulia.
Habari yako?
Mzee tulia.
Kweli walisema kwamba ati siku yenye parapanda italia walio wafu wataamuka. Sasa sijui ni walio wafu ama waliofufuka ndugu yangu. Lakini long time unajua Mwenyezi Mungu anasema ati tunapatanisha waliopendana kitambo, alafu wanaopendana sahi tunawakosanisha. Sasa wewe tulikosana kitambo ama bado?
Udarada ni gani? Kwani nini mbaya?
Tumepatana sahi. Habari yako ndugu yangu?
Je, kuona rada ni gani?
Na siku hizi umeimprove mpaka umevaa max.
Kwani nini mbaya?
Yaani umenisahau ndugu yangu. Na wewe tu nimeanza kitambo kukuambia hata nikikula kwetu chakula nilikuwa nasemanga pia wewe kule kidogo.
Unadai nini?
Sasa hii ndugu yangu sasa umekuwa na kakitu sasa umeanza kusahau marafiki.
Unataka nini? Hebu sema kenye imekuleta. Nini?
Ama ulikuwa unajuanga ile kitu nilikuanga nimeandika hapo kwa mgongo tatu. Hata jina yako iko hapa tatu. Huwezi nikumbuka bado?
Unasema nini? Hapana.
Hauwezi? Ai, kumbe wacha kusahau na venye wewe bado tu kijana mdogo hivi mnaanza kusahau sahau watu ndugu yangu.
Ona sichukue njia uishi hivyo.
Sasa hivyo tutakuwa tunaishi aje ndugu yangu?
Ona nini mbaya?
Hakuna mbaya. Mimi nilikuwa napita hivi nikakuona hapa nikasema, hey, ndugu yangu anafanya kazi mzuri. Hata Mwenyezi Mungu penyaka anasemanga ati wanaofanya kazi mzuri wapewe chao.
Umekuja kuingilia shughuli?
Sijaingilia shughuli ndugu yangu. Mimi nimekuja tu kupongeza kwa kazi mzuri yenye unafanya. Na nikasema kwamba ai, siwezi kosa kuja kusalamia kwa sababu ni kitambo sana tukionana. Ama tena ni makosa ndugu yangu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni
Kwani ulinisahau? Mimi naitwa Petronila Petronila nani Masi. Ujue Petronila Masi ndugu ya Kwamboka. Ndugu ya Kwamboka. Kumbuka vizuri. Mimi ni ndugu ya Kwamboka. Unijuangi?
nani?
Hata mwalimu wako namba yake niko nayo, sikudanganyi. Mwalimu wako namba yake niko nayo. Alikuwa anaitwa nani? Nasahau sahau kidogo, nashika tu sijui shi.
Na hebu niambie rada yako ni gani hapa?
Sasa nimekuja tu kupongeza kwa kazi mzuri yenye unafanya, alafu nikuambia kwamba ati hey, kijana mdogo wewe ulikuanga mwerevu hata kwa shule nilikuanga nasema hata walikuanga wanakufukuza na mimi nimelipa school fees. Naenda naambia mama yako ya kwamba mtoto wako amefukuzwa, lakini mimi sijafukuzwa. Mimi nakuendea school fees. Ama nilikuwa nafanya vibaya ndugu yangu? Sema tu, usijifiche kusema ndugu yangu, sema tu kama nilifanya vibaya kuendeanga wewe school fees kwa shule, nitakuwa nimeenda vibaya.
Umetumwa ama
Sijatumwa, si mimi nimejituma. Mtu mkubwa anajitumanga. Si unasikianga ati hey, mtu amka asubuhi ajitume mwenyewe. Ajitume mwenyewe. Sasa mimi nimejituma tu hapa kukuambia asante sana kwa kazi nzuri yenye unafanya, lakini Mungu pia afanye nini? Abariki.
shughuli gani imekuleta?
Bro.
Eh?
Oya.
Rada?
Ah. Na huyu tena amefika hapa huyu.
Sasa ndio nilikuwa nasema natafutanga mrefu
Huyu nani?
Huyu.
penyako. Mrefu ananipoteleanga sana, lakini siku moja nitampata.
Huyu unajua anakuanga ni mmoja wetu lakini wewe nyamaza.
Taambia Mungu asante, shukuru. Ah, kumbe ulikuwa hapa. Nilikuwa najuanga huko.
Huyu nani mnajuana?
Okay, huyu ni mmoja wetu lakini anakuwa nyamaza.
Basi namna hiyo sasa alikuwa anashangaa kufanya ati toka toka. Mimi si shetani, mimi ni mtu kama wewe. Huyu jamaa unamjua, tulikuwa tunapendana na yeye kama nywele na kichwa. Hata nilikuanga nikienda kuoka tunatumia sponge moja.
Hivyo ndiye anaongeanga huyu.
Tunatumia sponge moja, ndio.
Okay, huyu ni mmoja wetu.
Si ndio?
But anakuanga na ugonjwa wa akili. Yaani ni kama mwenda wazimu.
Ugonjwa wa akili.
Hiyo kuongea yote prrr, pe, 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 pe.
Anakuanga kama mwenda wazimu. Anakuanga kama mwenda wazimu, kumbe huyu anajua.
Ni wazimu huyu jamaa. Sawa?
Anaongea sana kwa biashara.
Yaani ni kama mwenda wazimu hivi akili yake.
Sasa biashara itapigika kweli na watu kama
Ndio maana unakuja saa zingine.
Biashara ndio sababu nimekuambia kwamba nimejileta hapa. Biashara iko sawa. Ni wewe tu sasa hivi yenye uko hapa useme tu kwamba
basi buda si rada safisha juu masaa zangu zinapotea.
Nunduman, hujayo acha prrr, pe, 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 mingi.
Si perere, ni ile tu nimekuja hapa nimeshtuka bwana, kumbe unakulanga vinono namna hii. Hujai niambia unakula vinono. Siku hizi
Sasa wewe ni nani amekwambia tuko hapa? Nani amekwambia niko hapa?
si unajua wewe mrefu, nilikwambianga ukitaka kujua kwamba sitaki kujua upatikane penye niko. Mrefu wachanga hiyo story yako mingi mingi. Unajua hata ile siku uliniuliza ati ndio maana umepita hapa. Mimi na wewe tunanukanga manukato mo.
Na nikuulize.
Kwanza wewe ukipita najuanga tu mrefu ndio huyo anafanyanga tu. Nafuata tu mrefu ndio huyo anakwenda. Sasa maneno ya kupatana hapa mrefu sijali.
Sasa si mimi ndio nimekupata hapa. Sasa mimi na wewe nani anakula vinono Nunduman?
Unaona venye umenona siku hizi.
Lakini si mimi ndio nimekupata hapa, wewe unakula vinono peke yako
Umenona.
Nimeleta hadithi tena kwa biashara.
Nunduman.
Si nini, si wewe
Ni huyu jamaa ni wazimu.
Nimeleta hadithi kwa biashara.
Unajua mtu unaona bro, bro,
si hadithi ndugu yangu, ndio tunakaanga sana bila kupatana.
Si biashara yuko inakuisha.
bro, mtu unakaanga na yeye venye yako, sawa?
Sisi ni mandugu, ingawaje huyu alizaliwa mrefu.
Sasa huyu jamaa kichwa yake ikuangi poa, lazima nikae na yeye venye
Anakaanga tu na yeye venye yako.
So basi piga shughuli, piga shughuli masaa zina.
anakaa, sawa?
Sasa ndio nilikuwa nasema,
Umesikia?
Sana sana.
nilikuwa nimekuja na habari mzuri mrefu. Nilikuwa nakuja na habari nikuambie ya kwamba ile story yenye nilikuwa nakuambia ile iko na wamekungoja.
Wah, sasa Nunduman iko hivi, ha? Hii ndani nikupee kitu kidogo upotee, sawa?
Asante. Asante, haina shida.
Uishie, umesikia?
Lakini sasa
Toke hapa kabisa, sawa?
Wewe nipe tu mimi nitaenda.
Shughuli zangu achana nazo kabisa, sawa?
Shughuli zako mimi sifuatanangi nazo.
Mimi nataka nikujenge kitu yako wewe uchomoke utoke hapa, sawa?
Mandugu wa kusikana ndio wakufaana.
Shughuli zangu wewe achana nazo kabisa.
Asante, asante.
Kunifuatilia fuatilia mambo yangu Nunduman, achana nayo kabisa, sawa?
Asante, asante.
Umesikia?
Lakini wacha nikwambie, unachukuanga watu wengine kufanya kazi na mimi unaniweka kando kwa nini?
Sio kukuweka kando Nunduman, shughuli zangu wewe funga, sawa?
Tunyamaze
Ama vile ulinikonga pesa unitaki tena.
Sio kugonga hata saa hii na kujenga kitu, sawa?
Basi.
Na utoke hapa uende na uende
na boss
Weka hapa
kabisa.
masaa zangu zinapotea.
kama huyu aone.
Alafu mdomo, shh, mdomo uweke nini super glue uweke.
Nitakula aje? Unataka nikule aje?
Si hivyo venye unafikiria.
Mrefu wewe unataka nikufe njaa. Wewe nimeanza kukuchunga.
Mdomo uweke mdomo super glue Nunduman, sawa?
Mrefu hapo pa suku pakuliwa hapo, wachana nao. Wewe fanya hivi, nipe tu pesa alafu mimi nifanye venye umesema nitafanya tu.
Sasa fanya hivi, hebu amsha huyu mtoto mkono. Amsha huyu mtoto. Huyu mmoja huyu.
Nikuamshe mtoto. Niamshe mtoto. Analala.
Si ati analala, muamshe tu muone.
Analala. Analala kweli.
Hmm? Ni kama analala. Hebu angalia kama analala.
Leta nione kwa simu, wewe umwamshe.
Sema usichukua nini tu muamshe huyu akadogo akakamisha.
Wewe umwamshe haraka haraka. Si huyu amwamshe, yeye ndiye ako karibu nao, amwamshe haraka haraka, alafu wewe pia. Alafu tunaenda tunaambia mama.
Sasa nini man? Hmm? Eh bwana, tumekaa siku mingi bwana.
Si ndio? Ni siku mingi sana.
Ya, acha hata tupigwe picha kidogo tukiwa na wewe. Namna gani bwana?
Nataka nikojoe kidogo mrefu.
Eh? Ngoja kuja hapa kidogo tupigwe picha tukiwa wote hapa.
Acha nikojoe, naweza kojoa kwa nguo. Naweza kojoa kwa nguo.
Hiyo ngoja hiyo basi. Hapo iko sawa. Hiyo mdomo yako umezoea hapa.
Namna hiyo.
Leo kitakuramba. Jaribu upanue mdomo leo, sawa? Funga shughuli yangu kabisa, umesikia?
Sasa mrefu na nitafunga.
Shughuli yangu funga, umesikia? Ushaingia kwa jela hivi wewe mwenyewe, ushajiingiza hivi wewe mwenyewe.
Hapana, naingiswanga na ninatoka. Naingiswa na ninatoka.
Unajifanyanga mjanja.
Ndio funga.
Leo ni leo, umesikia?
Namna hiyo, asante.
Leo ni leo, leo ni leo.
Asante.
Leo ni leo, umesikia?
Asante sana. Asante.
Sasa leo ni man wewe, leo ni leo.
Asante, asante ndugu yangu.
Umesikia?
Leo ni leo.
Unajifanyanga hapa mjanja, unajifanya mjanja.
Asante.
Sasa ukijaribu tu pere, pe, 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 pe.
Hakuna, siwezi jaribu per.
Ujaribu tu pe.
Wewe ndio utafunga.
Na hakuna pesa nakupea.
We.
Yaani nikupee pesa kwani kuna mahali umelima?
Hapana.
Umelima mahali?
Siwezi lima.
Umelima?
Siwezi lima mrefu.
Funga mdomo. Funga nini?
Mdomo.
Funga nini? Si umeona?
Mdomo. Nimeona.
Jaribu ujinga hapa utaona.
Na ni uende, ni uende.
Umesikia? Umesikia?
Ni uende mzee.
Sasa mrefu, wewe wacha mrefu, usipige huyu mtu bwana, alafu nisikie mzuri.
Nimpige aje? Mtu wa kazi nimpige tena? Wewe Nunduman, tutaheshimiana, umesikia?
Sasa mrefu, mrefu, mrefu. Sasa angalia mrefu sasa.
Tutaheshimiana. Hmm? Tutaheshimiana.
Ona buda ni uende.
Cheki.
Uishie.
Kisu umeona kisu mahali?
Niishie. Sasa mrefu, mrefu.
Nikwambia base iko base huko ndani.
Angalia mrefu. Sasa nilikuwa nataka tu tuulizane mzuri. Mimi na wewe wakati tulifanya hii kazi yote siku mingi.
Bwana, kwani mmeanza hadithi, masaa zangu zinapotea.
Si hadithi ndugu yangu, wachanga.
Ona huyu kitu anasema.
Mrefu amesema ufunge mdomo, usikiangi. Amesema, umemwambia saa hii mrefu afunge mdomo.
Kazi gani tumefanya na wewe? Kazi gani tumefanya na wewe?
Si angalia vinono, si tukule tu pamoja 50-50.
Nini hiyo?
50.
Wewe umefanya kazi gani?
Eh?
Kazi gani?
Hata macho inafanyanga kazi mrefu ya kuona tu.
Ah, wewe ni man, wewe ishia, ishia tu. Wewe enda ishia.
Na ni uende msee, ni uende.
Kanyaa kubwa kubwa, ishia.
Ha?
Ishia.
Asante.
Enda ishia sawa.
Eh, asante.
Ishia bana, wewe.
Asante.
Heshimiana kazi.
Alafu sasa mrefu.
Ah, wewe ishia bana. Wewe enda bana.
Eh?
Hakuna pesa nakupea hapa. Wewe enda bana, ishia.
Hata shilingi 10 ya maji ile.
Ya nini, ya nini? Wewe enda bana.
Haya.
Wewe ishia. Bro, bro, hawa watoto unajua, sitaki nundu man ajue ule mtoto mwingine ameuawa, sawa?
Kwani rada ni gani tena? Umeanza kwa
Sitaki ajue mzigo wengine imeuawa. Acha nimalize nitoe kisu mbio mbio kabla ashikanisha rada, sawa? Sawa, na kama mtu ayayay, ameniibia simu bwana. Ah, shit. Kimenichomoa simu. Ah, fanya hivi. Hebu nakuja tu sahi sahi sawa. Sahi sahi.
Kawie buda.
Ngoja ngoja ni change hii mzigo sahi sawa.
Wewe unaniweka sana pia.
Ona na usimwambie kitu kuhusu huyo mwingine sawa. Asikuingishe box useme tumeua mwingine, umesikia? Sahi tunakaa tu sahi sahi.
Unaniweka sana.
Sahi tunakaa.
Pendi.
Acha ni change huyu sawa.
Biashara ya kuisha bosi.
Hii sasa mrefu ameenda. Eh? Oya, mrefu ameenda.
Silikuwa uende man.
Sasa unajua mrefu anakuanga kigeugeu, ndio sababu nimesimama hapa niseme ya kwamba mrefu anaweza kufanyia nini, nikasema wacha nikae tu hapa niangalie. Unajua anakuanga mtu mwingine wa kia kia ta anakuweka chini kidogo.
Kwani shida ni gani?
Sasa ndio sababu nimekuambia hii mambo yenye mnafanya hii, mimi ndiye nafaa nikuwe karibu na wewe kwa mgongo moja kwa moja namna hii, namna hii, kwa sababu mrefu anakuanga kigeugeu.
Kwani shida ni gani?
Atakuua. Sikudanganywa, wacha tu mimi nikae. Si umeona mimi ni mjanja, ndio sababu ananiambia toka hapa, enda, toka hapa. Na mimi pia nikasema mimi lazima nikae tu karibu na ndugu yangu mgeni, si ndio? Sasa angalia, si amepitia huku. We kuja kalia hapa. Mmeweka nini hapa chini ndugu yangu? Kuja, kuja, kuja simamia hapa, alafu ndio si ameendea hivi. Mimi nikikaa hapa hivi nikiangalia mrefu akikuja nasema ndugu yangu pitia hapa, mimi nipitie hapa tukutanie huko. Ama uwezi furahia. Kupitia huku, unapitia huku tunakutania katikati, si ndio? Huwezi tarajia mtu anaweza kuja kusaidia maisha yako ndugu yangu, elewa tu.
So unatakaje nikuamini? Wewe ndo
Vitu yangu elewanga tu vitu vingine ndugu yangu. Mtu akikwambia safari moja nataka kuokoa maisha, hata wakati najua uko biashara, na hata pia mimi napenda biashara.
na mimi nikuamini kwa biashara.
Iko mtu apendangi biashara. Hata pia mimi napenda biashara vile wewe unapenda biashara, kwani mimi sitakangi pesa? Mimi natakanga pesa.
So unatakaje?
Mimi kuja tu simamia huku, mimi nisimamie penye mrefu aliendea.
Kwa nini?
Akitokea mimi nampiga teke taa, hujai jua mimi, wacha nikwambie. Hujai nijua. Mimi nampiganga teke mara moja, ha, anasema nundu ba, unanipiga teke, namwambia plalishenzi kumana zako ulisaliwa kama siku zimeisha.
Ukiniletea za ujinga si unajua.
Siwezi leta za ujinga, si za werefu tu nakwambia simama tu hapa. Akikuja hapa ta ish, tisha nampiga teke.
Pita manze, unaongea sana. Pita. Na unajua nakuona.
Ni sawa ndugu yangu, usifanye hivyo ndugu yangu. Sasa nilikuwa nataka kueleza hivyo. Unajua pia saa zingine kuharibungu miti si mzuri. Si unaelewa tu kuharibu miti si mzuri. Sasa
Ukae penye nakuona. Ona pale msee.
unajua hata Mwenyezi Mungu asante.
Hapo.
Ndio nilikuwa nakueleza hata Mwenyezi Mungu kuumba miti, hakujaribu kuumba miti watu wafanyenge ta wakikufa. Alijaribu kuumba miti isaidie watu kupika, isaidie watu kutengeneza vitanda, isaidie watu na kufanya ni kutengeneza nini? Majeneza. Shenzi. Shenzi. Maliza.
Watu wanaongoja siku za mvua zinyeshe, waende wapande mahindi na nyuma napanda roho za watu kwa msituni. Ndugu yangu, acha nikuambie, hakuna kwanza, wewe unaharibianga wale watu wa kupanda mahindi, kupanda miwa, unawaharibianga kwa sababu watu wanapanda mahindi na wewe unapanda roho za watu. Ndugu yangu, itakupata siku moja venye imekupata sasa tu huko mbinguni. Kwanza toa raincoat huko juu bado penye unaenda hakuna mvua, wanasemanga huko ni desert.